Na kwingineko, chama cha Orange Democratic Movement ODM kimetangaza kumuunga mkono kiongozi wa chama chake Raila Odinga kuhusu mazungumzo na serikali. Katika taarifa iliyotolewa Jumatano hii, chama hicho kimesema kinara wake Raila Odinga kwa mara nyingine tena ametanguliza maslahi ya nchi kwa kuitisha mazungumzo na Rais William Ruto. Kupitia mwenyekiti wake John Mbadi, chama hicho kimesema kuwa Kenya kwa sasa iko katika njia panda, kwa hivyo kuna haja ya mmoja wetu kusaidia kuita nchi kufanya utaratibu. Mbadi alisema kuwa amefanya mashauriano na Raila na wanakubaliana kuwa uamuzi wake ni bora wa Kenya na utasaidia pia kushughulikia masuala ibuka kwa njia iliyopangwa. Mbadi amewataka wanachama wote wa chama cha ODM kuunga mkono msimamo wa chama hicho. Taarifa ya ODM inafuatia ukosoaji ulioshuhudiwa kwenye mitandao ya kijamii kuhusu wito wa kufanya mazungumzo ya siku 6 wiki ijayo. Vijana wa vizazi vya Millennial na Gen Z wamemsuta Odinga kwa kukubali pendekezo la Ruto la mazungumzo ya siku 6 kuanzia Jumatatu juma lijalo, na kusema kuwa muda wa mazungumzo ulitamatika kitambo na sasa ni wakati wa kushughulikia masuala yaliyoibuliwa na vijana wakati wa maandamano. Hata hivyo, Raila hii leo amekutana na baadhi ya viongozi wakiongozwa na seneta wa Nairobi Edwin Sifuna na kutangaza kuwa amebadili nia ya mazungumzo ya kitaifa baada ya vijana kupinga pendekezo hilo.